Tuelekee Geita ambapo tunaangazia mvua hizi zinazoendelea kunyesha zimesababisha watu wanne kufariki dunia kwa nyakati tofauti baada ya mvua kubwa iliyoambatana na radi kunyesha tarehe 5 na 6 Aprili mwaka huu katika wilaya ya Chato na Geita. Hata hivyo, mvua hiyo imesababisha watu wengine kujeruhiwa. Mwandishi wetu Salma Mrisho anaripoti kutoka Geita.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Geita Joseph Konyo amesema kuwa katika mapumziko ya sikukuu ya Pasaka hakukuwa na matukio ya jinai yaliyotokea zaidi ya radi ambayo imesababisha vifo vya watu watano waliokuwa wakisali katika kanisa la EAGT wilayani Chato na kusababisha vifo, huku tarehe 6 radi iliua tena watu watatu.
Na katika tarafa ya Kachwamba, kijiji cha Igalula, tarafa ya wilaya ya Chato hiyo hiyo tena, radi ilipiga kwenye moja ya familia, nyumba ya familia moja ikiwa na watoto walikuwa wako watano. Watatu walijeruhiwa, lakini watoto wawili, mmoja mwenye miaka 10 mwingine 8, walifariki. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba siku mbili hizo wilaya ya Chato ikawa na watu 7 waliofariki kwa radi. Tarehe hiyo ya 6 kwa upande wa wilaya ya Geita katika kijiji cha Nyakabale, nayo radi ilipiga mwananchi mmoja mwenye umri kati ya miaka 18 mpaka 22 naye akafariki.
Pamoja na hayo, Kamanda Konyo amezungumzia operesheni ya kuwasaka waganga wanaosababisha mauaji ya watu kwa kutumia mapanga, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa Januari hadi Machi 2014 watu 27 wameuawa na Januari hadi Machi mwaka huu watu 15 wameuawa.
Mkumbuke tunazungumza idadi ya binadamu, lakini vile vile muone kwamba alipouawa albino reaction ilivyokuwa ya dunia nzima. Lengo langu hapa nataka na watu waone hawa watu wanaouawa, mbona kauli za kusaidia kutaka kudhibiti hili hazitoki kwa dhati kuhakikisha kwamba haya mambo yanakoma? Hawa wanaokufa ni binadamu wenye haki ya kuishi, lakini wanakatwa kwa visingizio tu visivyokuwa na maana sana.
Kwa sasa operesheni hii endelevu ya kuwasaka waganga feki itakuwa ya mkoa mzima, na huku jamii ikitakiwa kuwa mstari wa mbele na kuacha kudai kuwa jeshi la polisi linaharibu mila na desturi zao.
Pia kwamba waganga hawa wakiacha kwa namna yoyote ile, aidha kwa kuwakamata sisi au kwa kuelimishwa, watakuwa wamepunguza kwa kiasi kikubwa sana madhara ya ukataji mapanga katika maeneo yetu.
Mpaka sasa waganga 58 wamekamatwa huku 42 wamefikishwa mahakamani. Salma Mrisho, Star TV, Geita.